Duniani kuna viumbe wengi wa ajabu, na leo haitakuwa mara ya kwanza kuweza kusikia, kwa sababu kuna baadhi ya filamu umewahi kuzitizama, uliona baadhi ya viumbe wa ajabu sana, viumbe wenye kutisha, ambapo katika historia ya dunia hawajawahi kuwapo. Ni habari tu za kusadikika, kama filamu ya Arnold Schwarzenegger ile ya Predator, lile likiumbe la porini lenye kutisha sana, damu yake tu ni damu ya kijani. Ndiyo, ndipo tunapata taswira kwamba inawezekana vitu vya ajabu na viumbe vya ajabu vyenye kutisha vipo kweli duniani. Siku ya leo, wacha nikufahamishe na nikuletee moja kati ya stori ambayo utaipenda sana. Aisee, duniani kuna mengi sana. Siku ya leo wacha tuzame chumvini tuweze kuchimba chumvi tujue huko kunani katika historia. Siku ya leo nakupa moja ya historia kuhusu maabara ya kijeshi iliyoweza kutelekezwa baada ya wanasayansi kadhaa kukutwa wameuawa kwa shambulizi tata. Na baada ya kufanya utafiti waligundua kuwa wameuawa na kiumbe kisichokuwa kiumbe cha kawaida. Hichi kiumbe ndicho ambacho siku ya leo tutakitizama. Maabara hii ya kijeshi ilikuwa katika kambi ya jeshi la Marekani katika ukanda wa pwani ya huko Montauk. Sasa Marekani imekuwa ni moja kati ya nchi ambayo kuna viumbe wengi sana wanasadikika kuwapo kama wale viumbe aliens. Kuna viumbe ambao ni mashetani wapo Marekani. Ukifuatilia katika historia ya vitu vya kutisha, ukienda huko Ugiriki, ukienda Misri, lakini Marekani pia ni moja kati ya nchi ambapo ukifika huko ukipata historia za viumbe vya ajabu, mama yangu, viumbe vya ajabu viko vingi sana. Sasa kambi hiyo ya Montauk ilikuwa ikisifika sana katika utafiti na majaribio ya kisiri, na haswa walikuwa wakijihusisha na fununu kuhusu utengenezwaji wa viumbe vyenye nguvu za ajabu, ikiwemo kuwaongezea wanajeshi madawa na kuwatengeneza wawe na nguvu zaidi, nguvu ambazo sio nguvu asilia, yaani wanakuwa ni kama maroboti hivi. Inawezekana haitakuwa ngeni histori ukifananisha na baadhi ya filamu ambazo Marekani wamewahi kuigiza. Kuna zile filamu za kijeshi Marekani bana, huwa walikuwa wana desturi wanawatengeneza wanajeshi kuwa ni super power, yaani mwanajeshi hata umpige vipi wala hasikii maumivu. Kama umeshawahi kuitizama filamu ya Avatar, wale wanajeshi ambao walitengenezwa wao walibaki katika kumbi ambalo ni kumbi kuna wanasayansi wengi sana. Kwa hiyo kwa mfano labda mimi na wewe tunabaki katika chumba kimoja, lakini taswira zetu zinatolewa na kupelekwa huko katika msitu wa Amazon. Tunaenda huko kwenda kupambana na viumbe vya ajabu ama kupambana na watu. Ndivyo teknolojia ilivyo bana. Sasa inasadikika maabara hiyo ilikuwa ni maabara ambayo watu walikuwa wakisema kwamba ni maabara inayotumika pia kuwajaza nguvu wanajeshi waweze kuwa imara zaidi. Sasa hii ni sehemu iliyokuwa ya siri sana, ilikuwa haruhusiwi mtu yoyote yule kuweza kusogelea katika maeneo hayo. Sasa baada ya moja ya maabara kukumbwa na shambulio la hatari lililoweza kusababisha watu kufa, hofu ilitanda sana, na baadaye iliweza kupelekea sehemu hiyo kufungwa na kuweka kizuizi cha kutomruhusu mtu yoyote kuweza kufika huko ama kutembelea huko. Baada ya miaka mingi watu waliweza kuruhusiwa kuzuru katika pwani ya Montauk. Ndipo mwaka 2008 mwanamke mmoja ambaye jina lake alifahamika kama Jenna Hewitt, akiwa yeye pamoja na rafiki yake katika pwani hiyo, waliona kiumbe cha ajabu sana kikiwa kimetupwa na mawimbi ya bahari pembezoni mwa bahari hiyo. Baada ya kupiga picha na kuchukua video na kuzisambaza katika mitandao ya kijamii, kiumbe hicho kilizua gumzo kubwa sana, na mamia ya watu duniani walitia shaka kuwa hiyo ni moja kati ya matokeo waliokuwa wakiyafanya katika kambi ya Montauk, na kiumbe hicho kikaweza kupewa jina la Montauk Monster, yani shetani wa Montauk, ambapo watu wengi walibaki mdomo wazi na kujiuliza kwamba hichi kiumbe nani aliweza kukitengeneza. Moja kwa moja wakaweza kuamini na kuvuta taswira kwamba hiyo maabara inawezekana ndiyo ilikuwa ikitengeneza viumbe hivyo. Na baada ya tafiti kuhusu kiumbe hicho, wakaja kusema hakina uhusiano wowote ule na viumbe ambavyo vinatambulika. Lakini wengine walikuja na kuamini kwamba inawezekana hicho kiumbe ni kiumbe cha ndani kabisa ya bahari, yani deep sea, ambapo binadamu hajafanikiwa kuweza kufanya utafiti na kufahamu kiuzuri zaidi viumbe wanaopatikana baharini. Kiukweli ni mambo ya kutisha sana. Binadamu ni kwa asilimia 30 tu ambayo ameweza kufanya tafiti kuweza kuwafahamu na kufahamu sehemu za bahari na viumbe wanaopatikana baharini. Mpaka hivi leo sehemu hiyo imeweza kutelekezwa na pia haruhusiwi mtu yoyote yule kusogea katika kambi hiyo isipokuwa watu maalum na kwa ruhusa maalum. Na inasemekana kwamba sehemu hiyo imeweza kutumika sana hata katika tafiti za magonjwa ya kibiolojia na yale ya kutengenezwa, na iliweza kuhusishwa na juu ya uwepo wa viumbe vya ajabu kutoka anga za mbali huko, yani aliens kwa wakati huo. Na hiyo ni moja kati ya maabara ambayo watu wengi wanasema hiyo ni maabara ya ajabu. Ukifika huko kuna viumbe wa ajabu ambapo inawezekana hata usitoke kabisa. Filamu nyingi duniani, hasa filamu ambazo zinaangazia maisha ya Marekani, hasa ukija kukutana na filamu za kijeshi ambazo zinazungumzia wanajeshi ambao wanapikwa vizuri kuweza kuenda katika mapambano, ni lazima utakutana na historia kama hizi na story kama hizi. Kwa hiyo asilimia kubwa baadhi ya filamu za Marekani imekuwa ni kawaida sana kuchukua matukio ambayo yamewahi kupita, matukio ya zamani huko, na kuweza kuyapeleka Bollywood na kutoa filamu kali sana, filamu ambazo kwa asilimia kubwa zina uhalisia wa kile ambacho wao wanaweza kukiigiza. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media na hiyo ni maabara ya kipekee ambayo inapatikana huko Marekani, maabara ambayo ukifika huko wewe ni wakufa ama kupona, maabara yenye viumbe vya ajabu. Tunakupenda sana, tunaamini kwa muda wako umefanya jambo la busara sana. Mimi nashukuru kwa muda wako. Hapo kesho tutakutana tena hapa hapa. Bye bye.